Rais Jakaya Kikwete aonyesha kutoridhishwa na mpangilio wa ujenzi wa nyumba za mfano kwa vijana 300 wa kijiji cha Msoga mkoani Pwani ambao pia haukuzingatia matumizi bora ya ardhi. Kumetokea mlipuko kwenye bomba kubwa la mafuta katika mji wa Homs nchini Syria ambapo wingu kubwa la moshi limetanda angani. Na katika michezo, mabondia 31 wakiwemo wanawake 6 wapanda ulingoni kuwania nafasi 20 za kuingia katika kikosi cha timu ya taifa kwa ajili ya mashindano mbalimbali ya kimataifa. Habari za usiku huu watazamaji wetu popote pale mlipo, ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Msomaji wenu usiku huu ni mimi Abdallah Mwaipaya, nitakayoletea habari za kitaifa, Afrika Mashariki na kimataifa. Tunaanza na habari za kitaifa na karibuni sana. Rais Jakaya Kikwete ametembelea mradi wa ujenzi wa nyumba 5 bora za mfano zitakazojengwa kwa nguvu za vijana zaidi ya 300 wa mkoa wa Pwani waliopo katika kambi ya maarifa ya vijana iliyoko kijiji cha Msoga wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani, kuonyesha kutoridhishwa na mpangilio wa ujenzi huo uliobaini pia haukuzingatia matumizi bora ya ardhi. Kutoka Bagamoyo, mwandishi wetu Futuna Suleiman anaripoti.
Mheshimiwa Rais alitoa kauli hiyo muda mfupi baada ya kusalimiana na viongozi na watendaji wa mkoa huo, kisha akaonyesha kushangazwa kupindishwa kwa makubaliano ya maelekezo ya ujenzi yaliyoridhiwa katika mkutano mkuu wa kijiji, ikiwa yeye alishiriki kama mwanakijiji na kukubaliana ujenzi uzingatie kanuni za mipango miji.
Jenge wapi?
Mwanzo tulitaka kujenga sana.
Tulipanga nyumba za viongozi wa tarafa ziwe upande ule kulia. Kumetokea nini? Maana tulishakaa na kupanga kabisa. Ndio maana nashangaa sasa mbona zimekuja kushuka.
Wataalamu wao wanaweza wakawa na maelezo kwa sababu kabidhi wataalamu wa ujenzi.
Tukapanga kabisa nyumba ziwe wapi, ofisi ziwe wapi. Sasa nimekuja kuona mstari huu ndio nimeushangaa tu. Au ndio ukubwa wa wilaya huo sasa?
Zile ploti zenyewe zilikuwa zimegawa hivi.
Hivi plot gani hizo ambazo hamzipangi kulingana na wenyewe kwenye kijiji walivyopanga? Kwa sababu unajua tulishakaa kabisa hapa kijijini tukatengeneza. Unakumbuka bwana? Na nimekuja hapa physically tukakaa hapa. Tukakaa hapa tukapanga tukasema okay fine, opening ile pale. Ile pale ndio tujenge hiki, ile tujenge hiki. Na mimi kwa tunakuja hapa nilikuwa najua tu kwamba tutakwenda kukuta tunajenga upande ule kule kulia.
Sawa mheshimiwa.
Aidha, akizungumza na vijana baada ya kutembelea mradi huo kuona namna wanavyofanya shughuli ikiwemo kufyatua matofali, Rais pamoja na kuwapa pole vijana kwa kupewa eneo gumu lenye udongo wa mfinyanzi lisilofaa kwa ujenzi kutekeleza mradi huo, lakini aliagiza wapewe nyenzo za kufanyia kazi pindi watakapomaliza mafunzo hayo.
Basi na mimi nitaona namna nitakavyowachangia mashine. Nazo hivi sasa ngapi? Hivi sasa hivi 25, bado 13. Sasa mimi nitaona kiasi nitakachoweza kuwachangieni, lakini nilichopenda mimi ni kwamba kila mmoja akitoka hapa kwa vikundi vyao vya 10 10, kila mmoja atoke na kila kikundi kitoke na mashine zao, isije kuwa wengine wamepata alafu ndio wanaahidiwa sasa msiwe na wasiwasi. Alafu wale walioahidi baada ya hapo kukutana nao hawakutani nao tena. Ipa nafasi zaidi kwa angalau siku akiondoka hapa, kila kikundi wana mashine ya kufyatua matofali, ya vigae, ya kila kitu. Kutoka hapo wanatoka wale wamekamilika. Sasa itabakia mtaji wa kuanzia.
Awali mkuu wa mkoa wa Pwani Mheshimiwa Mwantumu Bakari Mahiza alimwomba radhi Rais kwa mapungufu yote yaliyojitokeza katika mchakato wa ujenzi wa mradi huo, na katika risala yake mbele ya Rais alielezea changamoto mbalimbali zinazowakabili vijana hao.
Kutokuaminika kwa dhana ya kuwashirikisha vijana na kuwapatia maarifa na hivyo kuonekana kama nguvu ya soda au zimamoto. Pili, vijana kutegemea kulipwa posho au fedha wakati wanapokuwa katika mafunzo ya aina hii na mengineyo. Tatu, mkoa au halmashauri kutokuwa na fungu au fedha za kuwajengea uwezo vijana.
Kwa upande wao vijana wamesema licha ya kupata ujuzi kupitia mafunzo hayo, lakini wanakabiliwa na changamoto kadhaa.
Endapo sisi tumemaliza hapa, itupatie hela, sio mpaka tupitie mabenki, watupatie kabisa hela, maanake benki sometimes wanaweza kuzingua zingua kule, watupatie kabisa hela tunavyoenda huko tujue kabisa cha kufanya, sio mpaka tupitie benki, sijui tupitie kwa halmashauri gani, tupewe hela mwisho wa mwezi kama tunapewa, maanake tumeambiwa kama hakuna posho. Kwa hiyo ndio hivyo.
Maji ambayo sisi tunachanganya sana maji. Maji safi ambayo tunapewa ni lita 1 kwa siku, ni mchana peke yake. Kwa hiyo siku inatulazimu kunywa maji ya bomba ambayo tunachanganya, ndio tunapata madhara kama vile kuumwa kwa tumbo na magonjwa mengine. Nadhani tatizo lingine lilikuwa ni chakula, kwamba chakula tunapewa tunaenda nao vizuri, asubuhi tunakula, mchana tunakula, lakini kwamba kipimo muda mwingine kinakuwa kidogo kulingana na watu tuliokuwepo wengi.
Kula asubuhi silesi moja na chai, yaani hatushibi. Dakika za majeruhi unakula unapigwa filimbi kati tupo jeshini ndugu yangu.
Nikiripoti kutoka kijiji cha Msoga wilayani Bagamoyo mkoani Pwani, ni Fortuna Suleiman, ITV.
Siku chache baada ya kuripotiwa juu ya wasiwasi wa afya ya waziri wa viwanda na biashara Dr. Cyril Chami, hatimaye waziri huyo ametoa ufafanuzi juu ya afya yake baada ya kupatiwa matibabu nchini India miezi michache iliyopita. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na ITV katika mahojiano maalum juu ya mustakabali wa afya yake kwa sasa, Dr. Chami amesema anashangaa kuona baadhi ya vyombo vya habari vikiendelea kuripoti juu ya kudhoofika kwa afya yake bila hata kuzungumza na waziri huyo.
Lakini nataka niwahakikishie Watanzania na watu wa Moshi vijijini kwamba afya yangu mimi ni nzuri. Nilikuwa naumwa kama binadamu mwingine, nimerudi. Watu wanaoniombea niendelee kuumwa ni sawa na mfisi ambaye anangojea mkono wa mtu uanguke ili audake, lakini kama Mungu hajapenda, kama Mungu hajapenda ufe, hutakufa. Au kama afya yako, kama afya ni nzuri ni nzuri tu. Kama ikiwa mbaya ni mbaya tu, na hakuna mtu anajifanya. Kama nilivyoenda India, watu wakasema sasa kwa nini sinaumwa? Sasa nimetoka India nimepona, hutaki nipone? Mimi nimeumwa nimekwenda India. Watu wakalalamika kwa nini ameenda kutibiwa. Sasa nimepona, watu wapendi nipone. Jamani, tuache tufanye kazi.
Baada ya kuwepo kwa taarifa kuwa Rais Jakaya Kikwete kutaka kuwapumzisha baadhi ya mawaziri ambao wanasumbuliwa na maradhi mbalimbali akiwemo Dr. Chami, nini mtazamo wake?
Na dapu wangu ni shahidi, Bwana Ndunguru hapa ni shahidi kwamba kila siku naenda ofisini mpaka Jumapili nachapa kazi. Leo unasema afya yangu ina mgogoro na kadhalika. Lakini mambo ya uwaziri haya, rais anaweza akakuteua kwa waziri, hata anaweza asikuteue hata ukiwa na afya nzuri. Yaani afya nzuri sio kigezo cha kuwa waziri. Unasikia? Maana watu wenye afya nzuri ni wengi hapa Tanzania. Sasa rais angesema kwamba huyu ana afya nzuri tumteue waziri wa viwanda na biashara, na nafikiri angepata shida sana kuteua mawaziri wa viwanda na biashara. Lakini tusimsingizie mtu ugonjwa kwa namna ya kupush system imuondoe kwenye uongozi. Rais anaweza akaniondoa vile vile. Sio lazima afya yangu iwe mbaya ndio aniondoe. Afya inaweza ikawa nzuri na akaniondoa akiona kwamba siwezi kumsaidia.